J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Karibu sana kwenye Sport Info, mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram na TikTok kama JR Mtita TV. Mabao mawili yaliyofungwa na Jean Baleke na Sadio Kanouté wa Simba yameingia kwenye anga za mastaa wengine wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika katika orodha ya wafungaji inayoongozwa pamoja na Clatous Chota Chama wa Simba pamoja na Makadi Lilepo wa Al Hilal. Chama na Lilepo kila mmoja amefunga mabao manne kwa sasa katika raundi ya tano ya makundi ya michuano hiyo yaliyosaliwa na mechi ya raundi ya mwisho zitakazopigwa April mosi, ambazo zitaamua timu za kwenda robo fainali kuungana na Raja Casablanca ya Morocco, Mamelodi ya Afrika Kusini na Esperance ya Tunisia zilizotangulia mapema kwenye hatua ya robo fainali. Baleke alisajiliwa dirisha dogo, Sadio Kanouté walifunga mabao wakati Simba zikizamisha Horoya ya Guinea katika mechi ya kundi C kwa mabao 7-0, huku Chama akipiga hat-trick na kumfanya apae hadi kileleni kwa orodha ya wafungaji bora akiwapika wachezaji wengine waliokuwa juu yake hapo awali. Wachezaji wanaofuata kwenye orodha ya mabao hadi sasa ni Hamza Khaba wa Raja Casablanca, Cassius Mailula na Peter Shalulile wa Mamelodi pamoja na Kaharaba wa Al Ahly wenye mabao matatu kila mmoja, huku Baleke na Kanouté wakifuata sambamba na wachezaji wengine 10 ambao wana mabao mawili mawili. Wachezaji hao 10 ambao wana mabao mawili ni pamoja na Sufiane Banjdida na Walid Saba kutoka Raja Athletic Club, Khuliso Mudau wa Mamelodi, Pape Ndiaye wa Horoya, Paul Segio wa Al Merrikh, Lionel Wamba kutoka Belouizdad na Petient Wasou wa Coton Sport, huku jumla mabao 85 yakifungwa hadi sasa katika makundi. Katika mechi tano ilizocheza Simba imefunga jumla mabao 9 na kuruhusu 4 langoni mwao. April Mosi itaikabili Raja Athletic Club pale jijini Casablanca, ikikumbukwa kwamba Simba walipoteza nyumbani kwa mabao 3-0. Unavyoona mchezo wa marudiano Simba dhidi ya Raja Casablanca pale Morocco utakuwa ni mchezo aina gani ikiwa Raja Casablanca tayari ameshapita hatua ya robo fainali? Ataweza kuruhusu kwamba Simba aweze kufanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani kwake, au ni mechi ambayo Raja Athletic Club watataka kutengeneza rekodi ya kumfunga Simba nyumbani kwao, lakini pia kumfunga ugenini? Niachie maoni yako hapo chini na pia subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na nitoe sana shout out kwa wadhamini wetu ambao ni TOK General Supply Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana pale Chanika Nyeburu opposite na Kilimanjaro Bar. Ukifika pale utajipatia vifaa mbalimbali vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board, gypsum plaster, mikanda ya PVC, bomba za PVC na kadhalika. Lakini pia wana vifaa mbalimbali vya umeme, vyombo mbalimbali vya jikoni, furnitures unaweza kuzipata pale, na ndio maana wanasema wao ni fahari ya nyumba yako. Watembelee kupitia Instagram pale kama @tok_general_supply_limited. Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.